Mwalimu wa kwaya ni mtu mwenye taaluma ya muziki na kupewa dhamana ya kufundisha kwaya. Swali la pili. Sifa za mwalimu wa kwaya. Sisi sifa ya kwanza tukasema awe Mkristo wa KKKT. Hapa tuzungumze walimu wa madhehebu mengine kwa sababu tuko ndani, tutazungumza mambo yetu ya ndani, au nje watakuja baadaye. Sifa ya pili, awe na taaluma ya muziki wa kanisa. Sifa ya tatu, awe na maadili mema. Swali la tatu, naomba mnikumbushe swali lisemaje? Mapungufu eh? Na la pili, kukosa ubunifu. Tatu, ubinafsi. Najua kuliko walimu wote nana na jamii. La nne, tamaa, pesa na yale mambo mengine yanayofanana na hayo. Tano, kutunza muda, zoezi bila taarifa. Sita, maadili. Maadili pale unakuta weka pale kuna hasira, kuna walimu wana visirani mahali fulani, mwalimu mmoja alipiga kofi vibaya kwa sababu amekosea alichokuwa anaelekezwa, lakini unakuta kuna kiburi, ulevi, uzinzi na kadhalika. Swali la nne linasema nguvu ya mwalimu. Nguvu ya kwanza ni ushawishi. Sisi kwenye ushawishi tunaomba tuongeze kwa yale waliosema wenzetu. Mwalimu wa kwaya anaweza kusema chochote kwenye kwaya na wanakwaya wakafuata, tena wanafuata hata bila kuhoji. Kwa hiyo ushawishi unaweza kuwa kwenye mema, unaweza kuwa kwenye mabaya. Chukua hilo, ni ukweli usiopingika. Jambo la pili, mwalimu ni kiunganishi baina ya waimbaji, watumishi na wacha sana mwalimu. La tatu ni ubunifu. La nne, mamlaka. Mwalimu ni authoritative figure kwenye kwaya. Asilimia 75, nimesema 75, tumesema 75, lakini kuna mwalimu anatumia dakika 110, dakika 10 anawachia viongozi kwenye matangazo mwaka mzima. Huyu mtu anachukua sehemu kubwa sana ya mamlaka ya kwaya. Tukienda upande wa usharika, mwalimu ana kufundisha nyimbo kwa washarika. Kuna wachungaji wanatumia utaratibu, mwalimu anafundisha nyimbo mpya kabla hawajafika, zile ambazo haziimbiki mara nyingi. Pili, kuifanya ibada iwe na mvuto. Kuna washirika wanakuja kwa ajili ya uzuri tu wa ibada. Na tatu, kuboresha uimbaji unaoongeza washarika, lakini washarika wakiongezeka, jamani, na mapato yanaongezeka. Tano, nilisemaje la tano? Wajibu wa mwalimu wa kwaya kufundisha.
Bakisha dakika moja.
Pili, kupiga na kucheza ala mbalimbali za muziki. Tatu, kuwafundisha wengine elimu ya muziki na kucheza ala za muziki. Swali lijaisha. Asante sana kwa kuniwekea pale. Jamani, la tano lilikuwa lijaisha. Kwenye ibada, kusaidiana na kuongoza ibada kwa kinanda chini sahihi. Na tano, kuyatambua matatizo ya waimbaji wake na changamoto zao. Unaweza kumfokea mtu kumbe ana msiba. Swali la sita, mmeshasema changamoto waimbaji kutokuwa na uhakika wa muda. Pili, uwezeshwaji, pesa hamna, nauli hamna, mtu anashindwa kuja kwenye mazoezi. Tatu, kukataliwa na kudharauliwa inatokea. Nne, mahusiano, walimu na wasaidizi wao na viongozi wao. Unaweza ukaenda likizo, ukirudi kiti kimeshakaliwa. Kwa usharika, mahusiano, ofisi ya usharika, mtaa na wazee. Pili, kutambuliwa na uongozi na kuthaminiwa. Tatu, kuwezeshwa. Jamani, tunahitaji posho, nauli na pia kuna tatizo la mawasiliano, kuna mahusiano mazuri, alafu nidhamu, utii na unyenyekevu, na mwisho kabisa yale yanajirudia hata upande wa ushirika. Asanteni kwa kutusikiliza hata kama nimechoka.
Haya, lakini tupunzeni muda. Haya, kundi namba 9, karibu.